Wanaume, niwaambie kitu kuhusu wanawake. Hakuna mtu mwenye akili kama mwanamke. Mwanamke kabla hajakudharau anakusoma. Anajua kiwango chako cha hasira, anajua kile utafanya, anajua ukikasirika utafanya nini, akikwambia neno gani utatoka nje. Mwanamke anaweza chukua mwaka mmoja na miezi ngapi, anafanya kazi ya kukusoma tu. Akisha kusoma anakupanga. Wewe kama unakaa kwa kitchen anakupanga huko, kama unakaa verandani anakupanga huko, alafu anakuja na zile kucha hujawahi kuziona tangia umuoe. Ninaomba usimpige mkeo na msigombane, lakini mwanaume achukue nafasi yake kama mume mapema. Mwanamke ni msomi, anajua tu kama hali kadogo kakikukanyaga hivi, hapo akikanyaga uko weak tu, hata kama uko na nguvu uko weak. Sasa atakupima, na mwanamke anaweza kuongelesha mpaka akakuita honey, baby, na hakuna honey na hakuna baby. Hizi vitu vyote ni vya uongo na anajua. Mwanamke anaweza kaa na wewe miaka 8 na anajipanga vile atatoka baada ya mwanamke. Achana na yeye. Wewe nenda ukamuulize Adamu, sijui aliishi na Hawa miaka mingapi. Mwanamke anaweza kukuita majina baby, baby, na hamaanishi. Kama ni mkora ni pesa zako ndiye anaita baby. Na wewe unafikiria unaitwa baby na hakuna baby, anamaanisha tumbiri. Saa zingine unafikiria nakuita baby, baby, baby. Saa zingine nakuita mjinga, mjinga, mjinga. Wacha hata nisiandike. Yule mtu ambaye anastahili kupelekwa brain therapy